Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ũmũthĩ to twaragia na Gĩkũyũ mũno, ngwaria ngĩtukanagia na Gĩthweri, to ti ithuothe tũiguaga ruga rũrũ, githĩ tiguo? Kitu ya kwanza niseme hivi, kwa majina ni Edward Maina, ambaye askari wote walilala kwa boma yangu, askari zaidi ya 100 wakiwa na bunduki, wanatuinda, wananiinda ati tusifanye kazi yetu. Lakini kitu ya kwanza nataka kusema, si kuna Mungu mbinguni? Kuna Mungu mbinguni? Nyinyi mnajua kuna Mungu mbinguni? Wacheni nimwambie kitu kimoja, ile haitajalishi wewe ni nani ama wewe umekaa wapi ama utakuwa nini. Kindu kia mbere kiria ndĩrenda kuga rĩu thaa ici njikarĩte haha, ndio Kenya yote isikie. Sisi tuliandika barua tukaambia Inspector General tuna petition tunapeleka bunge na parliament. Barua yetu ikapokelewa na ikapigwa stamp. Tulipea hata wadogo yake wote, hakuna mtu hatukupea. Hawakujibu, watuambia siku hiyo hamsiende sababu security haiko. Kitu aliona ya maana ni kuja kutuhangaisha, kutushika, kulala kwa boma zetu wakitutafuta. Nataka niseme hivi na isikike wazi, ile petition tumefanya siku ya leo, tumefanya petition juu ya mtu anaitwa Inspector General Koome, Japhet Koome ndio Inspector General ametuhangaisha. Tumemwandikia mabarua hajibu, tukasema tutaandika petition parliament, sababu kuna matajiri mwenyenye anawalinda ndio achukue mashamba yetu na nguvu. Mtakubali? Mtakubali mashamba yetu iende na nguvu? Mumekataa.
Katika jina la Yesu.
Hata mumesema nini?
Katika jina la Yesu.
Sasa ombi yetu ni hili, ombi yetu ni bunge ituite, iite Koome, hawa mabwenyenye waitwe, sababu Koome amewajengea police station kwa mashamba yao. Ile shamba amejenga hiyo police station ni kunyang'anya, wananyang'anya. Ametumia hawa polisi wake GSU ndio wakuje waeke fence. Tangu lini mliona DO mzima anachimba choo? Ameajiriwa kazi ya kuchimba choo?
Hapana.
Ni lini mliona GSU akichimbia vikiki na kuweka seng'enge shamba ya mwenyewe? Tumelalamikia bunge yetu, tumelalamikia Senate ikuje dabibi ijionee. Sio mambo ya kusema hivi hivi. Tunataka kusema leo wazi mchana, petition yetu imeingia tayari saa hii, imeingia bunge, imeingia Senate.
Amen. Amen.
Sasa wamelala hohe hahe. Na wajua hivi, na hii maneno nasema wazi wazi kwa Inspector General. I know, na ninajua vile tajiri moja alisema hata siku zangu ziko numbered. Hata noja Inspector General, acha nikwambie, ni wengi sana wamekufa leo, lakini hawakupigwa risasi. Walipigwa risasi? Walipigwa risasi kweli? Sasa nimealika Mtu naitwa Joseph, anaitwa nani huyu IG? Japhet Koome. Asije akihangaika sana, aniambie mahali ananitaka, anipiga risasi mchana. Ni kweli ama ni uongo?
Hiyo ni kweli.
Ndio dunia ijue. Sasa mimi nitakaa dunia gani? Nyinyi mtakaa dunia gani? Ikiwa kazi ya polisi Rift Valley mzima ni kutafuta Maina. Hii tajiri mnajua ni gani? Lazima tutataja huyu tajiri. Na wacha leo tumekuja hapa. Wacha leo tumekuja hapa. Tumesema hivi, tukitoka hapa Koome jitayarishe, sababu mali yetu utachukua na nguvu. Tunaenda State House. Mnajua mahali protected ni State House. Wachani tukuvia huko wote.
Ndio.
Kitu ya pili, Koome, tunataka kukutangazia ya kwamba Inspector General, tuambie ile polisi unataka sisi tuende tustakiwe na makosa tumefanya dunia hii ya Kenya. Ama mnasema nini? Siyaseme twendeni sote. Kazi yake sio kusaidia matajiri kuiba mashamba yetu. Koome, nataka nikwambie leo mchana tuko na kesi iko Nakuru, na wewe ni mshtakiwa ama tumekustaki. Soma mzuri, you are respondent number 9. Kwa nini hujapeleka makaratasi yako kotini useme vile tumekufanya? Wacha kuiba shamba yetu na njia magendo.
Ndio.
Ambieni Koome akome. Koome akome. Koome akome. Koome akome.
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe kabisa.
Tunataka kusema hivi, sisi watu wa kuchukua matawi, hiyo ya hapo tulitoka. Hakuna siku Koome utatuona na matawi. Hakuna siku utaona tukiandika makaratasi. Lakini we shall address you accordingly. Na ukweli tutakwambia, hatutakwambia shame on you, lakini tunataka utembee bibi. Hawa mama wamepakwa, watoto wasichana wako hapa wanatolewa nguo na GSU yako. Hawa ma GSU wanashika watoto wetu wanawake, ate mwanamke anavuliwa nguo na kijana yake watembee uchi. Ai, hapana! Kwa nini dunia gani? Kwa nini dunia gani Koome?
Hiyo ndio tunauliza, Kenya gani hii?
Ni Kenya gani tuko?
Tuambie, tuko Kenya gani?
Wacheni nimuulize swali.
Tuulize.
Kura yetu tuliweka ndio tulie, ama tuliweka kura yetu tupate starehe zetu na justice?
Na ni jasho yetu hiyo.
And we want nothing apart from justice. Koome, wewe ni mshtakiwa namba 9. Enda kotini Nakuru. Namba ya kesi ni 039 of 2023. Tembea huko. Enda ile mambo unajua shamba ni yako. Peleka. Hawa mambo nyenye yako. Hata kunaambiwa majaji wanakura. Hakuna jaji anakura kama Koome. Na sio Koome justice. Hatusemi Koome justice. Tunasema Inspector General. Na kama hakuli huyu Inspector General, kama hahogwi, aonyeshe kwa vitendo za bibi. Na leo hii naenda kuomba usingizi kwake. Nikitoka hapa naenda Jogoo House. Na tutakuwa huko zote, asije akalale akinitafuta. Wewe Koome, siku zangu is numbered. By who and why? By who?
And why?
Kwa nini?
Moyo yangu Koome inakuhusu nini? Koome, wacha nikwambie, kuna Mungu ako mbinguni, yule alifanya upumue leo na mimi nipumue,
Ndio. Ndio. Ndio.
na huyu Mungu ni mkuu, hajui utajiri wako,
Ndio. Hajui. Na hata jua.
hajui ukubwa wako.
Na hata jua.
Hata ukichukua moyo yangu leo hautaishi milele,
In Jesus' name.
hautaishi milele.
In Jesus' name.
Inspector General, hutaishi milele.
In Jesus' name.
Polisi kwangu imefanya nini? Wananitafutia nini? Ni mimi ni nini nimekula? Ile barua yote tumekuandikia, kwa nini hujajibu? Mimi sikuweka kura tuwe kwa shida ama namna gani? Tuliweka kura tuwe kwa shida. Kwanza hawa na kina Koome, huyu IG, si mnajua tena alitukimbiza tusitague Ruto. Ilikuwa namna hiyo. Tukienda mahali ate mnataka Ruto, tukienda mahali mnataka Ruto. Sasa ni vice versa. Sasa imekuwa tena ni vita, sijui ate juu ya Ruto. Ruto is the president of Republic of Kenya, na hatuna mwingine.
Hakuna.
Sasa najua justice itafanyika, sababu bunge yetu Koome atakaa pale mbele, Senate yetu, our honorable houses, the Senate and National Parliament watakaa pale, wakuje na stakabadhi zao, waseme ni nini wanatutakia. Saa hii tunaongea na nyinyi, Koome, ujue kuna mama wakongwe wa miaka 80 umefungia Naivasha, wameshikiwa njiani wakapelekwa Naivasha. Saa hii Koome.